Hatimaye Gigy Money amekuja kuthibitisha kwamba ukaribu wa aina gani ambao yeye yuko nao na Chief GodLove kupitia kile ambacho ameweza kukiandika. Nitakuwekea hapa na nitakusomea, utakiona kwenye screen yako hapo kile ambacho ameweza kukiandika Gigy Money, huku akiwa ameshare picha ambayo alikuwa anaonekana yuko na Chief GodLove akiwa kwenye romantic pose. Sasa hii imeibua hisia mpya, ijapokuwa kuna baadhi ya watu hawajashangaa sana kuona kwamba Gigy Money kafikia huku na Chief GodLove haya mambo sio mambo yake kabisa. So inakuwaje kwaje? Lakini pia ametamba kabisa kwamba na gari amepewa. Kafichua siri juu ya mahusiano yake na Chief GodLove ambao pengine sisi tulikuwa hatuyajui na tukaamini kwamba hawa watu wanachukuliana tu kama washikaji au dada na kaka na vitu kama hivyo, huku tukizingatia kwamba Chief GodLove ni mtu fulani hivi ambaye hanaga skendo za mambo kama haya hapa hivi. Sasa akakutana na Gigy Money akaweza kufanya yale ambayo Gigy Money leo huwaga anayapenda zaidi. Nitakusomea ujumbe wa Gigy Money hapa, lakini kabla sijakusomea naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues mimi nakuwa nakuletea hapa na unakuwa unazipata kwa wakati sahihi kabisa. Sasa Gigy Money bwana ameamua kutuweka wazi kuhusiana na ukaribu wake na Chief GodLove. Mara ya kwanza tulimuona akiwa na Masha Love and of course hatukuwaza kwamba pengine wanaweza kama amefikia kwenye swala la mahusiano. Sasa ameweza kushare picha ambayo ilikuwa inaonekana akiwa anapigwa kiss pamoja na Chief GodLove, alafu kwenye hiyo picha ambayo alishare aliandika, aliambatanisha na ujumbe ambao umewacha watu wengi sana na mshangao na kujiuliza kwamba Gigy Money kafikia hatua hii hapa hivi. Sasa ngoja nikusomee huu ujumbe ambao Gigy ameweza kuandika hapa, alafu utakuja kuniachia maoni yako kwamba ni kiki tu anaitafuta au kunaweza kuwa kuna uhalisia kwenye hiki, kwa sababu hata picha yenyewe inajieleza, inamuonyesha Chief GodLove kile ambacho alikuwa anakifanya. Kaandika, kuna watu wataanza kusema uchafu wao hapa, hebu niacheni, nipo na tajiri, kwa hiyo siwezi kumnyima kitu chochote. Naombeni msinishauri jamani, hamnilishi na ndio maana nimekuja kwa Chief GodLove Billionaire ili niokote. Tajiri hanuniwe, na kwa taarifa yenu na gari nimepewa, acha tuenjoy na kipenzi changu. Alafu akaweka emoji ya vikopakopa fulani hivi kuonyesha kwamba kwenye hiki alichokuwa nakiongelea alikuwa serious sana. Ni ujumbe fulani hivi uliokaa, amini ulivyokaa unaonyesha kabisa kwamba watu wawili wanaweza kaa in love. Lakini kumwamini Gigy Money ni moja ya kitu ambacho kinahitaji muda sana uweze kuamini kwamba hiki Gigy Money anachokizungumza ni cha kweli au sio cha kweli, kwa sababu tunafahamu michezo yake mingi sana ipo kama hivi. Kwa upande wako tuambie, comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Unadhani kunaweza kuwa kweli kuna serious relationship kati ya Gigy Money pamoja na Chief GodLove au ni namna tu scandal imetengenezwa ili kuhakikisha kwamba mwamba anazidi kutrend zaidi? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, lakini mimi zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zinazofuata.